Katika mitandao ya kijamii kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu. Ndio story kubwa sana ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia katika mitandao ya kijamii. Wengi walikuwa wanasema kwamba Mama Dangote hahitaji kabisa mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu yazidi kuendelea. Na swala kama hilo alilizungumza Mange Kimambi, ambaye kwa upande wake alizungumza na kusema kwamba Diamond pamoja na Zuchu wanaendana sana, lakini kikwazo kipo katika familia yake, akimaanisha kwamba Mama Dangote pamoja na Esma. Na ni kitu ambacho alikizungumza na kuaminisha watu wengi kwamba ni kweli kuna tatizo katika familia ya mzee mzima Diamond, na tatizo lipo kwa Mama Dangote. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba siku zote mama huwa anahitaji kuwa na mkwe ambaye atampenda sana mtoto wake na kuijali familia yake. Ndio kitu ambacho mara nyingi sana Mama Dangote amekuwa akikiangalia sana. Kwa hivyo kama ukiona Mama Dangote hampendi mtu fulani awe na mzee mzima Diamond, ujue kabisa kuna vitu ambavyo ameviona ambavyo hapo mbeleni vitaleta shida na vitu kama hizo. Lakini hii imekuwa tofauti kabisa kwa upande wa Zuchu, kwa sababu upendo ambao unaonyeshwa na familia ya mzee mzima Diamond umekuwa ni mpendo mkubwa sana. Hivi juzi tumeona Mama Dangote akionyesha upendo mkubwa sana kwa Zuchu, na ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanatamani kwa muda mrefu. Na baada tu Mama Dangote kuweza kufanya hivyo, watu wengi wakaamini kabisa kwamba hamna tatizo kati ya Mama Dangote pamoja na mrembo huyo ambaye ni Zuchu. Ni baada tu ya Diamond pamoja na Zuchu kuweza kuachia nyimbo ambayo inaitwa Mtasubiri, video ambayo iliachia juzi iliweza kufanya vizuri na kuweza kuvunja rekodi, ambapo kwa masaa 16 iliweza kufikisha viewers milioni 1 katika mtandao wa YouTube. Kwa hivyo baada tu ya video hiyo kuweza kuvunja rekodi, tulishuhudia Mama Dangote aliweza kumposti Zuchu katika mtandao Instagram, nikimaanisha katika peji yake, akisema kwamba familia yangu, na akasema kwamba ni mkwe wangu, mke wa, hajamtaja jina kwamba ni nani, lakini kitu ambacho alikizungumza ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba yeye ameridhia kuona kwamba mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu yanakuwa, wala hahitaji kabisa kumnyima Diamond furaha yake. Na ni kitu ambacho kinaonekana kwa sababu Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond mpaka sasa wanazidi kuonyesha mapenzi yao hadharani na kuonyesha Watanzania kwamba wanapendana na vitu kama hizo, huku mashabiki wengi wakisema kwamba ni watu ambao wanaendana, kwa hivyo hawatamani kuona kabisa kwamba leo na kesho kutwa wameachana na vitu kama hizo. Lakini pia zimeenea picha mbalimbali zikimuonyesha Zuchu pamoja na mamake na Diamond wakiwa katika bustani wakichuma mboga na vitu kama hizo, kitu ambacho kinaashiria kwamba ukaribu huu ni ukaribu wa heri. Labda kuna kitu ambacho kinakuja kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Cha kufanya tu ni kuweza kuwa karibu na sisi ili uweze kupata matukio mbalimbali ambayo yanazidi kutokea kuhusiana na mahusiano ya mzee mzima Diamond na vitu kama hizo, lakini pia kuhusiana na habari mbalimbali za mastaa ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu.